Serikali kupitia ushirikiano na Benki ya Dunia inaazimia kuwaimarisha kiuchumi maelfu ya vijana kote nchini kupitia mradi uitwao National Youth Opportunities Towards Advancement ama Nyota, ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Umekuwa mradi muhimu unaotarajiwa kuimarisha uchumi wa vijana nchini huku ikiwafikia zaidi ya vijana 800,000 kote nchini.
Mpango wa serikali wa National Youth Opportunities Towards Advancement maarufu Nyota, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, umekuwa mradi muhimu unaotarajiwa kuimarisha uchumi wa vijana nchini, huku serikali ikilenga kuwafikia zaidi ya vijana 800,000 kote nchini.
This program will be able to support 70 youths per ward, 50% women, 50% men. And of course, it will incorporate the people living with disabilities.
Vijana 70 kutoka kila wadi za kaunti ya Laikipia na kaunti zote kwa ujumla wanatarajiwa kunufaika kwa kupatiwa mtaji wa kuanzisha shughuli zao za kiuchumi, huu ukilenga kuwawezesha vijana ambao hawakuendelea na masomo baada ya kidato cha nne. Vilevile, vijana kutoka kaunti ya Wajir hawakuachwa nyuma, kwani walihamasishwa na kuhimizwa kuwa mradi huu umebuniwa ili kufungua fursa kwa vijana ambao ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa.
Enable for our youth to earn pesa mfukoni, because we are talking to the people at the bottom of the pyramid, the youth. So once you earn, si uko mbele, because that is the important thing. If you're giving 50,000 to start a biashara, some will say it is small, but it is small if you are rich. It is small if you have another option of getting that 50,000 elsewhere.
Kadhalika, vijana zaidi ya 2,000 kutoka wadi 30 za kaunti ya Mandera wanatarajiwa kufaidi mpango wa Nyota unaokusudia kuimarisha maisha na uchumi wa vijana hao.
The project is set to benefit at least 820,000 young people. It spans all the 1,450 wards of Kenya, ensuring fairness and inclusivity.
Vijana kutoka kaunti ya Kilifi, haswa wale ambao wana ujuzi katika taaluma mbalimbali ila hawana vyeti, waliraiwa kujiunga na mpango huo utakaoimarisha maisha na kuwakwamua kiuchumi.
Baada ya kufanya hizi recruitment zote in all the components katika zile pillars zote, tumeona kwamba kuna gaps. Kuna baadhi ya maeneo ambao response ilikuwa chini ama vijana wengi hawakujitokeza. Kunazo wodi kwa mfano hapa Coast ambazo kuna huwezi pata vijana zaidi ya 10.
Athman Said, Runinga ya Citizen, Nairobi.